John Nicholas Kubingwa. Tuko hapa kwenye kivuko cha Kigongo Busisi. Kwa kweli kuna changamoto kubwa ambayo ipo adha kwa wananchi ambao wanateseka mpaka sasa hivi, wengine wapo kuanzia asubuhi, hali sio nzuri. Kwa hiyo tunaiomba tu serikali kwa kuharakisha ujenzi wa hili daraja letu kusudi adha hizi iweze kupungua, maana watu wanateseka, watoto inakuwa tabu. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kuiomba serikali ifanye jitihada kubwa kuharakisha jambo hili la daraja ili wananchi wasiendelee kupata tabu kama hii ambayo inayojitokeza.
Jina naitwa Majid Bashiri. Nimetoka Mwanza hapa naelekea Geita, lakini nimekwama kutoka saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi. Sasa tunaenda saa 9, ni saa 9 kamili kabisa tunaenda. Imeshakuwa ni jamu, hatuelewi kwa sababu feri moja ilikuwa ndio inavusha watu na yenyewe imeenda kule mbele ikaenda ikakwama. Mpaka sasa hivi tumekwama kuanzia huo muda na hatujui tunatoka saa ngapi. Mimi ambacho naiacha serikali ni kwamba kwa nini vyote vyombo vitatu vyote vikose service? Maanake kama inakuwepo kimoja kinatumika, vingine viwili viendelee kuwa na service. Lakini inakuwaje vyote vitatu vife? Alafu sasa hii ndo kivuko cha serikali. Inatupa changamoto sasa tuwe tunavukia wapi? Kama wengine sasa hivi hela zote ambazo tulikuwa tunazo tumeshalipia hapa kwa ajili ya kuvuka kwenda Geita. Sasa hata kama tukiamua turudi tukapitie kule Kamanga, tunapitaje? Hatuna nauli zingine. Ambacho naomba kingine kama ingewezekana, kwa sababu daraja tayari hapo inawezekana wa kupita kwa chini ama kwa juu, wangeturuhusu kwa leo, kwa sababu ni emergency, tukapita tu angalau siku ya leo, ila tuweze kupunguza hii jam iliyopo, kwa sababu wengine hata hatujui tunaenda wapi kwa sasa.
Kwa majina naitwa Suani Edward. Nimefika hapa saa 1 naelekea Bukoba na gari la Zaa. Toka tumefika hiyo muda tumekuta kuna feri moja tu ambayo inafanya kazi, zingine mbili zote zimepaki, sijui zimekufa. Ndio hivyo, nyingine hiyo na yenyewe imeharibika huko njiani. Sasa hivi hapa saa 9 sijui saa 8 tunasubiria.
Kwa majina naitwa Musa Maro Tungera na nimefika hapa mida ya saa 5, mpaka sasa hamna mwelekeo. Ina maana tumepata shida sana hapa, na sisi tunaenda mbali na usafiri wetu uko mbali sana, ina maana gari iko mbali sana kufika na kuweza kuvuka, tunaweza kufika usiku hata wa saa 7 au saa 8.
Mimi kwa jina naitwa Sarafina Osimndi, naenda Geita. Nimefika hapa saa 1 kamili na nimeendelea kusubiria usafiri, lakini mpaka sasa hivi sijafanikiwa. Wanasema kwamba zingine zimeharibika feri, zina matengenezo kidogo, nyingine ndio inafanya kazi, lakini imeenda kupata ajali kidogo kule mbele.